Bana, Uhondo TV sio kwa ajili tu ya kuletea zile taarifa muhimu kubwa, lakini pia hata burudani iko hapa. Kwa hiyo nikujuze tu, siku ya jana imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii video ikimuonyesha msanii wa Bongo Flava Chidi Benz akiwa katika kanisa la Nabii Mkuu huko jijini Arusha, Nabii GeorDavie. As we know, Nabii GeorDavie ni baba wa aliyekuwa mtayarishaji wa video za muziki wa Bongo Flava Nisher. Jina lake kamili anaitwa Nick Davy. Huyu jamaa bana amehudumu katika muda mrefu sana kwenye industry ya muziki katika kutayarisha video za muziki. Yeye alifariki tarehe 12 usiku wa kuamkia tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka jana. Kwa hiyo Chidi Benz amefika kanisani kwa ajili ya kutoa pole, lakini pia kupata nasaha mbili tatu kutoka kwa nabii mkuu, hususan nasaha za kiroho. Kwa hiyo Chidi Benz amekuwa pale kwa ajili ya kutoa salamu zake, lakini pia kushiriki ibada kama ambavyo inaonyesha kwenye hii video hapa. Lakini pia baadhi ya wasanii ambao wameweza kufika kanisani hapo na kutoa pole, lakini pia wamekuwa na ukaribu mkubwa sana na Nabii GeorDavie ni Goodluck Gozbert. Utakumbuka ni mmoja kati ya wasanii ambao wamewahi kuzawadiwa zawadi ya gari kutoka kwa Nabii GeorDavie. Kwa hiyo ni nabii ambaye anakubalika pengine na vizazi vyote au watu wa aina zote.
Umefanyaje mguu bwana? Mbona kaa unauburuza?
Yeah.
Eh?
Mguu nimeungua.
Umeungua na nini?
Yeah. Maji ya moto.
Maji ya moto.
Ndio.
Ah, bwana mimi nimefurahi kukuona, nimekusikiaga zamani. Chidi Benz, Chidi Benz.
Na miaka 22 kweli nafanya kazi hii.
Hata kijana wangu aliofariki aliwahi kukuzungumzia.
Naomba nikupe mkono.
Eh?
Naomba tafadhali. Naomba kwa ajili ya kijana.
Haya bwana, haya. Tupige tu mkono. Pa.
Yes. Ni mdogo wangu, nimefanya naye kazi, nimefanya naye video, alitaka tuimbe mziki, tutaka tuimbe mziki.
Ehe. Eh. Eh. Ah. Okay.
Nimesikia wakati
Ulimfahamu mwaka gani?
nilimfahamu ilikuwa 2000 kama na 11. Sio, hayuko kwenye game sana.
Ndio.
Kaja mgeni.
Eh.
Mimi mdogo wangu sana. Ni mtu mmoja ana attitude.
Eh.
Wallahi nisha kusema ana attitude. Yeah, ana attitude. Yeah, nisha ana attitude sana. Na nilikuwa nawaza huyu attitude katoa wapi?
Eh, ah.
Nafikiri katoa. Kweli nilikuwa nawaza katoa wapi attitude? Lakini nimejua why ana attitude.
Kwa hiyo wewe ulijulikana kwa nyimbo nyingi sana zamani, eh?
Yes.
Mimi nilikusikia mwaka 2008 nadhani au na 9.
Sana sana. Yes. Nimepata tuzo ya kwanza mwaka 2007.
Ehe.
Nimetunukiwa tuzo ya kwanza 2007. Kwa hiyo ina maana kila mtu hapa akirudisha 2007 akumbuke alikuwa vipi.
Eh.
Mimi ndo natunukiwa tuzo, lazima huyo ujue huyu jamaa ni mtu.
Wacha.
2007
2007 kwa hiyo mimi nilikusikia.
ndio tuzo yangu ya kwanza 2007.
Okay. Sawa.
Msanii bora wa hip hop 2007.
Alafu baadaye ukaenda na 8.
2008 nikashinda tena, 2009 nikashinda tena, 2010 nikashinda tena, 2011 nikashinda tena.
Ehe. Tuzo 5.
Tano.
Sasa
Baada ya hapo matatizo yakaanza.
ndio maana nataka kukwambia, mbona sasa kaa nyota yako imezimazima, nini shida? Yale yale.
Wapo watu wajanja wajanja wanaichezea tu.
Wanachezea.
Wanaichezea.
Unaonaje na mimi nikutamkie tu wachezee na wao? Unaonaje nikutamkie? Umekuja kwa nabii mkuu, mamlaka yangu ni tofauti.
Okay, ndio maana
Mimi bwana, kwanza nafurahi bwana.
sawa.
Nafurahi kwanza umekuja hapa mjini, ngoja nikupe ukale chakula leo. Ujue umetoka kwa babake Nisher. Sawa eh? Eh? Rafiki yako yule marehemu. Na mimi nataka kuwachezea watu wanaokuchezea bwana. Njoo. Sogea kidogo. Sogea. Sogea nikutamkie bwana. Nikutamkie bwana, mambo yako yanyoke bwana. Sawa? Natamka kuanzia sasa kila aliyechezea nyota ya Chidi Benz avurugikiwe na yeye kuanzia leo. Kuanzia sasa aweze kuendelea na kazi zake na nyota yake izidi kung'ara. Imekuwa kwako Chidi Benz. Mungu akubariki sana. Siku njema, kazi njema. Karibu Arusha. Jamani, unaenda kugawa soda, si ndio? Bwana, wape watu soda bwana. Wape watu soda bwana.
Asante sana.
So endelea kukaa hapa karibu na Uhondo TV. Pia usisahau kusubscribe, like, comment na share ili wa kwanza kupata taarifa ambazo zinaendelea kutokea hapa ndani ya Uhondo TV.